Mtazamaji wa Jai Online TV, nipo na mwingine hapa ambaye tayari ameshachangia damu na atatuambia kwanza jina lake nani na nafasi yake, alafu tutajua mengi kutoka kwake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina,
Kwa majina naitwa Yasin Adam Shamte. Ni mmoja katika wajumbe wa awali kabisa wa JAI Mwananyamala. Naam.
bila shaka shughuli leo ipo kwenu.
Kwa kweli shughuli kwa kwetu tunashukuru Mungu alhamdulillah, na ni baada ya miaka 15 toka JAI ianzishwe. Hii wiki ya JAI kitaifa imefanyika mara ya kwanza this time, na leo ndio kilele chake. Kwa hiyo inawezekana ikawa na mapungufu hapa na pale, lakini ndio mwanzo. Tunataraji mwakani itakuwa ni bora zaidi inshallah.
Zoezi la uchangiaji damu linaendaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli zoezi linaenda vizuri, mimi mwenyewe tayari nishachangia. Alhamdulillah, tunategemea majumuisho yatakayopatikana ni chupa ngapi zimepatikana kwa ujumla katika vituo vyote, basi tunaweza tukaizidi idadi ya wanasimba waliochangia juzi hapa. Mimi mwenyewe binafsi tayari nishatoa na alhamdulillah nimeona Amiri pale naye kishatoa na wengine wengi bado wanaendelea kujumuika kutoa.
Labda hamasa mlioitoa kwa vijana, wazee kujitokeza hapa.
Hamasa ipo, matangazo yametolewa mengi na JAI sisi tunafahamika hapa Mwananyamala, Kinondoni kwa ujumla. Kama unavyoona watu mbalimbali wamejitokeza, vijana, wanajai wenyewe, watu binafsi wamekuja na hata wasiokuwa Waislamu pia, kwa sababu jambo hili ni jambo la kibinadamu, sio jambo la dini. Pia na wao wamejitokeza, wametoa, alhamdulillah.
Lakini pia mjuze yule mtazamaji anayetuangalia sasa hivi umuhimu wa kuchangia damu, pengine anayo lakini yuko nyumbani huko ametulia na kujishauri ama kujitathmini, niende ama nisiende.
Damu ni uhai. Damu ni uhai na bila damu maisha hakuna. Na ndio maana inatakiwa kutoa. Na bahati mbaya sana shughuli za kihospitali nyingi zinahitaji mahitaji ya damu. Na huwezi kuipata damu kwa kumtoa kwenye ng'ombe au kwenye mbuzi au kwenye nguruwe. Damu ni sharti itoke ya mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kujitolea ambalo mtu anatakiwa uguswe na hilo, kwa sababu kila mmoja sisi ni mgonjwa mtarajiwa. Leo upo hai mzima, kesho unawezekana siku la maradhi ukahitajika na watu wakusaidie. Kwa kutoa ni jambo la busara kwa kweli.
Wito wako kwa Wananyamala, lakini kwa Watanzania wote na duniani kwa ujumla ambao wanatuangalia.
Wito wangu ni kwamba jamani, haya mambo ni mambo ya kijamii na hakuna jambo jema isipokuwa lazima ulifanye kwa kumshirikisha mtu. Yaani wewe huwezi kuitwa mwema kwa kujifanyia jambo jema mwenyewe. Mfano ukajivika vizuri, ukala vizuri, wakasema huyu mtu ni mwema sana, watasema sasa huyu mtu anajipenda, au watasema huyu mtu ni mchoyo. Lakini utakuwa ni mwema pale utakapokuwa kile chakula kizuri unachokula wewe ukampa na mwenzio pia, nguo nzuri unayovaa wewe ukampa na mwenzio pia. Kwa huo ndo unasabika ni wema. Wala wewe huwezi kuitwa katili kwa kuchukua wembe ukajichana na wembe, watasema huyu bwana kachanganyikiwa huyu. Lakini utakapochukua wembe ukamchana mtu, atasema huyu bwana katili. Kwa hiyo ukatili au wema hauji kwa kujifanyia wewe mwenyewe, bali unakuja kwa kushirikiana na watu. Kwa hiyo wema wako utaonekana kwa watu, ubaya wako pia utaonekana kwa watu. Kwa maana hiyo jamii tunaishi kwa kutegemeana sana. Tusiwe wazito katika kutolea mambo kama haya yanapotokea, tuwe wepesi, kwa sababu ni mambo ya jamii na yanamhusu kila mmoja katika sisi, na ustawi wa jamii ndio ustawi wako wewe binafsi. Naam.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana. Karibuni sana jamani.
Asante, tumefurahi pia.
Kwa pamoja.
Kuchangia damu iwe ni tabia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.